Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na kitabu chetu cha Alburda au Burdatul Madih cha Al-Imam Al-Busiri, tukipatiliza abiyati 3 mpaka 4 kwa kufahamisha maana mafupi sana au maana mapesi ambayo kwamba yameelezwa na wanazuoni waliosherehesha kasida kama hii, tukitarajia kuedheka na maneno ambayo kwamba ametuandikia al-Imam al-Busiri na kupata baraka za kasida kama hii, pia bila ya kusahau kupata baraka za alosifiwa katika kasida kama hii, naye ni Al-Habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtazamaji, tukiwa tumefika katika ubaiti wa 38, mlango ambao kwamba ni mlango umetiwa unwani katika vitabu vingi vya Burda kama Almadaih au Madihu Nabi, mlango wa kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tukawa tumepitia baiti ambayo kwamba yasema huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli haulin min alahwali muqtahimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa alhabib, yeye ndio kipenzi cha watu wote, kipenzi ambaye kwamba turja shafaatuhu, yatarajiwa shafaa yake siku ya Kiyama. Min kulli haulin, kutokamana na kila kituko. Alhauli ni shida ambazo kwamba ziko katika siku ya Kiyama zilizopendelewa hapa katika baiti. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tutarajia shafaa yake siku ambayo kwamba itakuwa mitume yenyewe ikisema ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim. Ikiwa mitume siku hiyo itasema ya Rabbi sallim, je, hali za watu ambao kwamba si mitume zitakuwa ni hali gani? Ni siku ya shida sana, siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali, ahwal yaumil qiyama. Lakini tutarajia shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku ambayo kwamba shafaa hiyo itatuokoa likulli haulin, kutokamana na kila kituko, muqtahimi, kituko ambacho kwamba ni chenye kukuja au kugonga kwa kasi. Tukasema iqtahama almakana, kuingia sehemu bila ya kujali, kwa nguvu, kwa mabavu. Kwa hivyo vituko ambavyo kwamba vitakuwa vikiingia kwa mabavu kwa binadamu na vikiwatesa binadamu, basi vituko kama hivyo sisi tutarajia shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, likulli haulin min alahwali, kutokamana na vituko vya siku ya Kiyama, muqtahimi, kituko ambacho kwamba kitakuwa kikipiga kwa nguvu, kikishuka kwa nguvu. Tukafikia katika ubaiti unaofuatia ambao kwamba ndio ubaiti wa leo. Asema al-Imam al-Busiri, daa ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi. Daa ila Allah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelingania, amewaita watu kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daa ila Allahi falmustamsikuna bihi, wenye kushikamana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, ni wenye kushikamana na kamba ambao kwamba haitatuki, kamba ambao kwamba haikatiki. Daa ila Allah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amelingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa utaona ila Allahi pana mudhafu ambao kwamba imeondoshwa, nao takdiri yake Ni kusema daa ila dinillahi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelingania kuwaita watu kuwapeleka kwa dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Au daa ila ibadatillahi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelingania, amewaita watu kuwapeleka namna gani watamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Au daa ila shar'i llahi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amewaita watu kuwapeleka kwenye sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Falmustamsikuna bihi, wale wenye kushikamana na Mtume. Istamsaka bihi ni kwa maana kushikamana na kitu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kama ilivyokuja, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Istamsaka bi ni kushikamana na kitu, na falmustamsikuna fani tafriia, maana yake kutoa zile tandu. Sasa baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amelingania, sasa matawi ya kulingania, pana watu ambao kwamba watapatikana katika ulinganizi kama huu. Ima pana watu ambao kwamba watakuwa wamemfuata Mtume na pana watu ambao kwamba watakuwa hawakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa furu' hizi al-Imam al-Busiri akaleta falmustamsikuna bihi, fa ya tafriia ya kuwa pana mapote ambao kwamba ndio matawi. Pote moja litakuwa limefuata ulinganizi wa Mtume au mwito wa Mtume na pote moja halikufuata. Sasa almustamsikuna bihi, wenye kushikamana na da'wa ya Mtume, wenye kushikamana na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mustamsikuna bihablin, watakuwa ni wenye kushikamana na kamba. Kamba hii al-Imamu al-Busiri ameisifu akisema falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, ni wenye kushikana na kamba isokatika. Twaelewa kuwa kamba ziko sampuli, kamba pana kamba hakika, lakini hapa ukisikia mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, hapa imeletwa kuwa watakaoshikamana na Mtume watakuwa wameshikamana na kamba isiyokatika. Ni maana si kamba hii kamba tunayojua sisi, ni maana ya dini ambayo kwamba ni dini ya haki, si dini ya batili. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, yani maanake dini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuita, na katika hii daa ila Allahi utaangalia katika Qur'an, ukiangalia utapata kuwa pana tashrif fulani. Kaida kila siku ukiita watu kuwaalika kwenda kwenye nyumba ya mtu au kwenda kwenye maida ya mtu, lazima uwe umepata kibali cha idhini ya kualika wale watu. Na hili tutalipata katika Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Mola amwambia, ewe mtume mtukufu wa daraja, inna arsalnaka, sisi tumekutumiliza wewe, shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wa siraja. Shahidan, mtume ametumilizwa ni mwenye kushuhudilia, lakini hakuna biidhnihi. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, ni wenye kubashiria. Mtume ni mwenye kubashiria umma pepo, mwenye kubashiria mambo mazuri, lakini hakuna biidhnihi. Wa nadhira, mwenye kutukhofisha na moto, lakini hakuna biidhnihi. Lakini ilipokuja wadaiyan ila Allahi, Mwenyezi Mungu akaweka biidhnihi. Mtume ni mwenye ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutulingania sisi, kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amepewa idhni kabisa na Mwenyezi Mungu. Idhni hii Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuibakisha kwake, ikawa panao ittisal na alaka kubwa katika upande wa da'wa. Ikiwa mtume amepewa idhini kwa nasi ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu awaalike watu katika maida ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika meza ya vitu vizuri, ni pepo, sehemu ambayo kwamba binadamu atakuwa akikaa kwa raha, Lakini mpaka apite mtihani wa dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yupo duniani kwa ajili ya kutuita sisi, kutupa mwaliko huu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atualika katika pepo yake. Mwito huu Mtume hakubakia nao yeye, bali akatupa vibali na sisi kuweza kutakaram au kutasharaf na kazi kama hii, akituambia katika hadithi yake, balighu anni walau aya, nifikishieni niaba yangu hata kama ni aya. Yani Mtume sallallahu alaihi wa sallam tayari akatuambia na sisi tufanye tabligh, tufikishe dawa, tuite watu kwa niaba yake. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atakuwa aita watu kwa niaba ya Mtume ni yule ambaye kwamba atakuwa ameshika manhaji ya sawasawa, almanhaju sawi, wa yad'u ila Allahi, atashika manhaji ya sawa na huku akilingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daa ila Allah falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, wenye kushikamana na Mtume basi wameshikamana na kamba ambao kwamba haikatiki. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi. Al-Imam al-Busiri aendelea kusema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqa nabiyina, amekuwa juu ya manabii wote. Wafaqa bimaana rabiha wazada, na kilma cha faqa kinatumika katika arifa, masala ya daraja za juu, atafawuq. Mtume ana tafawuq, ana daraja ya juu kuliko mitume yote. Sasa al-Imamu al-Busiri asema faqa nabiyina, amekuwa juu ya mitume wote, fi khalqin, katika kuumbwa. Wal khalqu katika lughatan, al khalqu ni at-taqdir wal ijaz. Khalqi ni kupangilia mambo, na ikisha ikatukulia al khalqu bimaana al makhluqu, yani manake mwenye kuumbwa au kuumbwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, maana alkhalqi ikiwa ni tanasubu al-a'dha wal ashkal wal alwan wa i'tidalu al-atraf, ikiwa ni khalqi kwa maana ya umbile la mtu kuumbwa. Sasa Mtume faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuwa juu ya mitume fi khalqin, katika kuumbwa. Wa ajmala minka lam tara qattu aini wa ahsana minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ash-sha'ir sha'iru ar-rasul Hassan ibn Thabit akimwambia Mtume, wa ajmala minka lam tara qattu aini, mzuri zaidi kuliko wewe jito langu halijapata kuona. Wa ahsana minka lam talid an-nisa'u, na pia mzuri kuliko wewe, mzuri zaidi kuliko wewe Mtume, lam talidi nisau, wanawake hawajawahi kuzaa wala hatowahi kuzaa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, Mtume sallallahu alaihi wasallam umeumbwa hali ya kuwa ni mwenye kuepushwa min kulli aibin, kutokamana na kila aibu. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kana kwamba umeumbwa namna unavyotaka. Na ukitaka kufahamu uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, umbile la Mtume, angalia katika hadithi ya Ummi Ma'badi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipopita kwa Ummi Ma'badi, kiswa kirefu, mume wake alipokuja akamuuliza, akamwambia kumekuja wageni, raaitu rajulan dhahira alwadhaa, akamuelezea sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nyingi sana. Anayetaka arudi katika hadithi ya Ummi Ma'bad, utaona namna akielezea uso wa Mtume, macho ya Mtume manene, nyusi zake nyembamba. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, katika tabia pia amewashinda mitume wengine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampa shahada ya tabia yake akimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakuna mtume ambaye kwamba amepewa shahada hii. Kwa hivyo tukisema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa fi khuluqin wa innaka la'ala khuluqin adhim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuko juu ya tabia mzuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila tabia mzuri unayojua wewe, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepambika nao, na yeye ndiyo kiigizo chema katika tabia mzuri. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu, mitume hawakumkurubia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi ilmin wala karami, katika suala mzima la kielimu hakuna alomkurubia Mtume, Walam yudanuhu, angalia al-Imam al-Busiri hakusema hakuna ambaye kwamba alimfikia. Walam yudanuhu, hata kukurubia hakuna alomkurubia mtume, fi ilmin, katika elimu, wala karami, wala ukarimu. Ikiwa mtume sallallahu alayhi wa sallam mwenyewe asema ana madinatul ilm, yeye ndio mji wa elimu, hakuna alomfikia mtume kwa elimu, wala karami, wala kiutukufu. Al-Imam al-Busiri ameingia katika kumfadhilisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na mitume mingine, na hili la kufadhilisha liko katika Qur'an. Isifahamike ya kuwa labda kumfadhilisha mtume ni kuwashusha daraja mitume mingine. La nufarriqu baina ahadin min rusulih, hatufarikishi yoyote katika mitume wake, hatubagui kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an, hatupambanui katika mitume. Maana yake hakuna kumdharau huu au kumwona huu nini, lakini pana kitu atafadhul, atafdhil, kumfadhilisha mtu, na hii ni sunna iko katika Qur'ani na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo ameiweka. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, tilka rusulu, hao mitume, faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu asema tumewafadhilisha, kila mmoja tumempa fadhila yake, huyu yuko chini ya fadhila ya huyu, pamoja na kuwa anao fadhila yake. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi ya mitume juu ya baadhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema mitume sisi tumeifadhilisha, kila mmoja tumempa ubora wake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, Mola tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu asema tumewafadhilisha mitume, kisha walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd. Lakini ukitaka kujua katika tafdhili hii nani ambaye kwamba yuko juu zaidi, njoo katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kana fadlullahi alayka adhima, fadhila za Mwenyezi Mungu kwako zimekuwa kubwa kuliko mitume yote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam apewa shahada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndio yuko juu, na huyu huyu ndo alioambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, warafa'na laka dhikrak. Kwa hivyo tafdhili iko, wala haimaanishi kuwateremsha mitume wengine daraja. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya ahadith asema ana sayyidul awwalina wal akhirina wala fakhra, mimi ndio bwana wa watu wa mwanzo na wa mwisho, mimi ndio bwana wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana sayyidu waladi adama wala fakhra. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ana atqa waladi adama wa akramuhum ala Allahi wala fakhra, mimi ndio mwenye kumcha Mola zaidi katika watoto wa Adam wote, yani maana yake viumbe wote, wa akramuhum, na ndio mtukufu zaidi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala fakhra. Kisha na katika riwaya ya Sayyidatina Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atani Jibrilu, Jibrili alinijia, faqala, akasema qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha, nimeizunguka mashariki ya ardhi na magharibi yake, mashariki zote na magharibi zote nimezunguka. Falam ara rajulan afdala min Muhammadin alayhi salam, sijaona kiumbe bora zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kubainisha fadhila yake namna ilivyoanza, na ni ubeiti ambao kwamba umepita nyuma huko, tuliwahi kutaja hadithi kama hii. Utaona Mtume asema kuntu nabiyan wa adamu baina aljasadi waruh, nilikuwa tayari ni nabii na Adam yuko baina aljasadi waruh. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kuntu awwal alanbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil ba'thi, mimi nilikuwa mwanzo ndo wa kwanza wa mitume katika alkhalqi kuumba, wa akhirahum, na ni wa mwisho wao fil ba'thi, katika kutumilizwa. Hizi zote ni kubainisha fadhila za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao kwamba amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni baadhi na ambazo kwamba ziko katika kuonesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mbora, pamoja na kuwa hatujaingia sana na hatutaki kuingia sana kwa sababu kama tulivyosema twapatiliza sherehe fupi ndogo tu ili ubeiti ufahamike, na si kuingia katika sherehe kilma baada ya kilma au ubeiti tukaelezea, kwa sababu leo tutataka kukusanya fadhila zote au nususi zote ambazo kwamba zaonesha fadhila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko juu. Basi nafikiri kipindi cha Burda hichi tutakifunga, tutaanza kipindi cha afdhaliyatun nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutosheke kwa haya ambayo kwamba tumeyasoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tukutane katika halaka ambayo kwamba yaja.